Tunaanza kampeni yetu ya kutumia nishati mbadala, kampeni ambayo imeasisiwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ana maono makubwa mazito. Sasa kama Mheshimiwa Rais ana kampeni yake, sisi kwenye ngazi, kwa namna yetu, kwa ngazi zetu lazima tumuunge mkono kwa asilimia zote. Lakini nikasema katika hili siwezi kwenda peke yangu na viongozi wenzangu wa wilaya. Lazima twende na viongozi wote mpaka kwenye ngazi ile ya msingi ambapo wako wenzetu wenye viti wa vijiji na watendaji wa vijiji. Na lengo kubwa ilikuwa ni kusema kwamba kwani miti inakatwa wapi? Si inakatwa kwenye vijiji, si ndio? Kwani miti yote iko wilayani? Miti iko wapi? Vijijini. Na hivyo vijiji si ina watu wake? Watu wake na kina nani? Wenye viti na watendaji. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kwa kuwakusanya ninyi, kwanza tumewaona. Tumewaona, lakini hatujawaona tu, tumetambua thamani yenu. Tumetambua thamani yenu kama viongozi kwenye maeneo yenu, watu wanawaangalia. Mr. Benoit, leo hii, I know you understand Swahili. Leo hii mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wake wakiamua kuanza kutumia hii nishati mbadala, wanakijiji watahamasika, kwa sababu wanaangalia viongozi wao, wamewachagua wenyewe, wanawajua, wana uwezo wa kuwashawishi kubadili tabia za kutumia miti vibaya, kutumia rasilimali vibaya, wakaanza sasa kuunga mkono jitihada hizi za kutumia nishati safi, nishati mbadala, ili tuokoe kizazi hiki na vizazi vinavyokuja na uchumi wa nchi yetu. Na Oryx wamekuwa ni kwa lugha ya wamama moto moto kweli kweli. Moto moto, Oryx wamekuwa ni moto moto kwenye suala la kuhakikisha yale maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Chief Hangaya, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, maono yake kama mwanamama, kwa sababu mazingira yakiharibika, tuko hapa wakina baba na kina mama, lakini waathirika wa kwanza ni akina nani? Wakina mama na watoto, kwa sababu nyumba zetu nyingi wapishi ni akina mama. Wakina mama ndo wanaenda msituni, wanatafuta kuni, wafike nyumbani, watayarishe chakula kwa baba. Chakula kikichelewa, wababa wananuna. Kwa hiyo hapa tunaenda kupunguza minuno majumbani kupitia magesi haya. Tukitumia muda mwingi kupika kupitia kuni, gesi ile ni ule wanaita nini? Moshi. Moshi ni mwingi, una athari zake. Kweli si kweli? Lakini kama ilivyoelezewa hapa, kwa maana tunaenda kutibu masuala ya kiafya, tunaenda kutibu masuala ya kijamii, nyumba zinakuwa na utulivu, maeneo yetu yanakuwa na utulivu, lakini pia kiuchumi. Kwa sababu kiuchumi tukiendelea kuharibu mazingira ndio tunapata nini? Mambo kama ukame.
Kupika kwa gesi ya Oryx kuna maisha kulinda mazingira kwa kuacha kukata miti. Zaidi ya yote ni kulinda afya ya wanawake na ya watoto kwa kupekua kupumua moshi mbaya wa mkaa. Rais wetu Mama Samia amejipanga kuhakikisha wanawake, watoto na wanaume wote nchini Tanzania wanapata nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2032. Pamoja na Jokate, Oryx tunatekeleza maono ya Mama Samia. Kutumia mtungi wa gesi ya Oryx pia kuna maanisha kulinda na kuboresha maisha ya wanawake kwa kuwazuia kwenda kukusanya kuni misituni. Ni nzuri kwa elimu ya watoto ambao wataenda shule badala ya kukusanya kuni. Kupika kwa gesi ya Oryx kumaanisha kupitisha suluhisho la nishati safi kwa kila mtu. Ya Oryx Gas inaendelea kuwekeza nchini Tanzania ili kuwezesha upatikanaji wa nishati safi kwa Watanzania wote.
Duniani tunahangaika sasa hivi na mabadiliko ya tabia ya nchi, na moja ya mambo yaliyosababisha na kuchangia sana athari kubwa kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi ni shughuli za kibinadamu, lakini haswa shughuli za ukataji wa miti ambayo inakwenda kutumika haswa kwa ajili ya shughuli za nishati ya kupikia na nishati nyinginezo. Lakini sekta ya gesi duniani sasa hivi ni moja ya sekta inayokuwa kwa kasi. Taarifa za Benki ya Dunia zinasema sekta ya gesi inakuwa kwa asilimia 7.5 kwa mwaka kwa sasa. Sasa maamuzi ya Mheshimiwa Rais lazima tuyapongeze, ni maamuzi makubwa, ni maamuzi mazuri, na tunaamini kwa kasi, kwa spidi inayokwenda, hatuna muda mrefu nchi yetu itakaa vizuri kwenye ramani ya uchumi wa gesi. Itatusaidia kwa mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini itatusaidia kuboost uchumi wa nchi yetu. Tuwashukuru na kuwapongeza sana wenzetu wa Oryx Gas. Pamoja na kwamba kampuni hii ni kampuni kubwa inayofanya kazi nzuri, yenye huduma nzuri, wamekubali kuwa sehemu ya kuchangia jamii ya Tanzania, haswa jamii ya Korogwe, kwa kutuletea jambo hili. Mkurugenzi, tunakushukuru sana na tunaamini huu ni mwanzo, tunaamini utaendelea kutuongeza zaidi na zaidi.
Leo ni siku ambayo tumepata furaha kwa kuwezeshwa majiko ya gesi, kwa sababu tutaachana na kukata miti ovyo na kutunza mazingira, na tutazidi kuhamasisha ili wote tuweze kutumia majiko ya gesi. Ushauri wangu ni kwamba wazidi kuenea mpaka vijijini, watu wote waweze kutumia majiko haya na kuachana kukata miti ovyo, ili tuweze kutunza mazingira yetu na kutumia magesi.
Mimi nasema zoezi hili ambalo limefanyika kwa ajili ya kupokea majiko ya gesi kwetu limekuwa ni faida, ni nzuri na tumelifurahia sana, kwa sababu naamini kabisa swala la uharibifu wa mazingira litakuwa limetokomea. Tunachoshukuru, tunaomba serikali isiishie hapa, iendelee kufanya zoezi hili kwetu sisi leo na hata kwa wengine ambao hawajafanikiwa kupata vitu kama hivi. Kwa ushauri wangu kwa wale ambao wanatumia mkaa na kuni, naomba waachane na hiyo habari na ili waweze kujiunga na matumizi ya gesi. Oryx kwa ajili ya ugawaji wa majiko ya gesi, nasema ni miongoni mwa kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kuboresha mazingira na kuondokana katika hali ya uharibifu wa tabia ya nchi.